Mimi naitwa Captain Nyota, of course unacheki Captain Nyota TV. Leo bana tuingie kwenye Injili, gospel songs kabisa, tufanye video reaction ya ngoma inaitwa Hujachelewa yake K Tozy all the way from Coast. Jamaa tokea pwani pale Mombasa, sio bana. Amefanya gospel moja amazing sana inaitwa Hujachelewa, moja kati ya nyimbo ambazo zina ujumbe mzuri. Ni gospel mshikaji, nimekwambia hivyo, sio bana. Kwa hiyo yes, tucheki moja kwa moja unyama gani ambao ulifanyika humu ndani, director, producer, vitu kama hivyo, lakini pia mwenyewe binafsi amechezaje humu ndani, sio bana. Twende moja kwa moja.
Kitozi.
To call on the track.
Yes, kwanza producer hapa ni Tokali. Tokali ujue kwamba mshikaji huyu habahatishi kabisa. Kwa hiyo yes, Tokali amefanya huu nyama hapa ndani, au sio bana? Alafu pia director mnoma, director Kena yuko humu ndani ambaye ameshoot video hii hapo. Nyama mwingi sana. By the way, picha zilitrend before mshikaji achie ngoma. Tukaona kwamba amesema kando na mziki unapaswa kufanya kitu ambacho pia kinapendeza Mwenyezi Mungu. Akawa kwenye mavazi haya street kama hizi. Kwa hivyo mwamba alikuwa anashoot video. Ni kitu kizuri sana, cheki mwamba.
Nakusi moyo wangu wetulia,
Haujachelewa. Yaani anakuambia nakusihi moyo wangu we tulia. Tulia kwanza, yani ndio mshikaji anavyosema, sikiza.
nakusi moyo wangu wetulia, moyo tulia, ni magumu napitia, moyo tulia, maana hata
Alafu mshikaji yuko street kabisa pale, ameshika Bible hivi, anahubiria watu hivi, kwambia yani moyo tulia, hata Roma yenyewe haijajengwa siku moja kabisa. Ndio kitu ambacho mshikaji anakizungumza hapa. Anaitwa K Tozy, ngoma inaitwa Hujachelewa. Ipo YouTube by the way, unaweza kwenda kuicheki pale, ukaicheki vizuri kabisa. Inaitwa Hujachelewa, search pale K Tozy, au sio? Twende nalo.
Roma kujengwa siku moja, ni neno moja, zingatia
Alafu napenda vile ambavyo director Kena pale amecheza na mashots fulani amazing, mawaidi waidi fulani hivi. Kwa yani ako tu nyumba za kiswazi swazi kwa mitaani huko, unaona bana, mshikaji ana shoot, anaonyesha mazingira jinsi alivyo, lakini pia mshikaji jinsi ambavyo anatembea street pale akihubiri pale kama pastor fulani, Pastor K Tozy.
usichoke kungoja, chunga mtu asikuvunje moyo we, asikuvunje moyo we, usikubala kuvunje moyo we, sikuvunje moyo we, moyo asikuvunje moyo we, sikuvunje moyo we, moyo, moyo, sikuvunje moyo we,
Jamaa paka tuktuk zinataka kumgonga hapa mshikaji kwa sababu anahubiri pale. By the way, mapasta ambao wanahubiri huko streets vitu kama hivyo wanapitia sana. Wengine wanawafukuza, unaona vitu kama hivyo. Wengine hawataki kusikiliza kabisa yani. Wahubiri, wengine wanataka kutoa sadaka, yani wanataka kutoa chochote kitu yani. Unaona bana, sasa ndo mwamba anajaribu kuonesha pale. Yani kwamba despite vitu, yani kwamba haujachelewa, endelea kujituma, moyo tulie, yani vitu kama hivyo. Anasikiliza wewe hapa.
hujachelewa, wesimama naye leo, yuaja kwa wakati wake, atakuinua tu. Hujachelewa, wesimama naye leo, yuaja kwa wakati wake, atakuinua tu.
Alafu producer Tokali hapa yani amecheza yani. Unajua kuna zile sound za Kiafrika Afrika tradition nini vitu kama hivyo ndo amepiga humo ndani ma drums fulani hivi. Dun, dun, dun. Unyama sana yani hapa, cheki mwamba huyu. Unahubiria nani? Mshikaji anamshikia nyundo, anamwambia nitakugonga, nitakubonda hicho kichwa vibaya sana. Sikiza. Ajaribu kumwambia tu kwamba bana, hapa mimi nakuhubiria neno la Mungu, Bible hili hapa. Sina story nyingi mimi, sijakuja, lakini mwamba hataki kuelewa kabisa, namshikia nyundo. Sikia. Tuone kama mshikaji atakubali ahubiriwe ama ndio itakuwaje kwenye video. Check hapa. Na jamaa sikia nakwambia, oya cheki mwanangu. Oya, usijichanganye sawa, isha zako. Vitu kama hivyo, amemshikia nyundo pale. Aone kama atampigia kweli.
Hakuna anayejua kesho yake, kwa maana anapanga peke yake.
Hatakupa kesho yake, we tamaa hulikata jana yake. Mwenyezi Mola anakujua kwa marefu na mapana. Moyo wangu simama, siku yako ipo atafanya. Chunga mtu asikuvunje moyo we, sikuvunje moyo we, usikubala kuvunje moyo,
Amefika kwa mabodaboda hapa. Bodaboda amnyoshia mkono, anamwambia oya cheki unasemaje hapa? Sisi tuko mboka mzee baba, tunapiga boda hapa, wewe unakuja hapa unatuharibia vitu kama hivyo. Aleta neno la Mungu hapo. Watu hawataki. Lakini mwamba anazidi kusisitiza vitu kama hivyo. Ona bana, sikiliza mwamba.
bala kuvunje moyo we, sikuvunje moyo we, moyo asikuvunje moyo we, sikuvunje moyo we, moyo, moyo, sikuvunje moyo we. Hujachelewa, wesimama naye leo, yaja kwa wakati wake, atakuinua tu.
Hujachelewa.
Hujachelewa,
Alafu jamaa ana confidence sana. Mshikaji huyu hapa amekubali boda boda hapa pakatoa nini sadaka hapa. Kwa hivyo ukipress sana kile ambacho unafanya fresh, watu wanakubali tu mwisho wa siku, sio bana? Kwa hivyo ndo mwamba hapa nishakubali hapo street, sikiza.
wesimama naye leo, yaja kwa wakati wake, atakuinua tu.
Wewe ni wapi hapa? Bamburi fulani hivi sielewi ama ni wapi hapa? Humu tu. Pastor ametoka kuhubiri hapa. Anapiga chapati surwa fresh barida hapo nje tu, ana noma kabisa yani. Watu wa K Tozzy, Pastor, Bishop, evangelist. Na goma linaisha hivyo. So yes, mshikaji ndo huyo tayari, goma ndo hilo nimekwambia linaitwa Hujachelewa. Liko YouTube pale. Kama vipi unaweza kwenda kulicheki vitu kama hivyo. Uoneshe support, mwamba anajituma sana. By the way, kuna ngoma nyingine pia shaifanya na Guardian Angel, vitu kama hivyo. Alafu mshikaji aliniambia kwamba ana my exclusive kibao, yani kwamba ana ngoma ambazo hajaambia watu kama zinakuja, lakini zipo kali kali, makolabo makubwa nini vitu kama hivyo. Yani kiufupi tu mwaka 2025 kwa K Tozzy ni mwaka ambao mshikaji amekuja vizuri, amejipanga poa kabisa kuona kwamba pia anapeleka mziki wake wa injili sehemu fulani hivi. Anaitwa K Tozzy, mimi naitwa Captain Nyota. Fika pale YouTube pia subscribe kwenye channel ya kwangu Captain Nyota TV, lakini pia mtembelee mwamba hapa K Tozzy kupitia YouTube yake pale K Tozzy, search hujachelewa. Ucheki goma hili hapo, alafu tuende pamoja, sio bana. Bye bye for now.
Ayoyo,
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.